Mungu utafanya nini kanisani? Umeanza? Ah.
Golipa, golipa zuzu.
Ulimwambia Bwana ukinitoa huyu mtoto salama, tatoa sadaka kanisani na nitakutumikia maisha yangu yote, kwa sababu ulivimba, uliumwa kiasi cha kufa. Mimi nakuona hospitali unampigia mchungaji, mchungaji niombee. Mchungaji alikuombea, lakini hujarudi kumtumikia Bwana. Nenda ukamtumikie.
Golipa zuzu.
Una upako wa kuzalisha wanawake, una upako wa kufungua watu. Umemwambia nitoe huyu mtoto nitakutumikia, alafu mpaka leo hujarudi. Nenda kanisani, katengue hiyo nini? Nini? Nadhiri. Bwana anataka kutumie. Alikupa huyo mtoto, aliruhusu muone ili ukamtumikia, umeacha. Baba, nawafunika malaika hawa kwa damu ya Yesu. Hawatakufa kabla ya wakati wa Mungu, wakainuliwe. Ukamtumikie Bwana kama ulivyotolewa madhabahuni, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Wapeleke. Anayehudumia watoto anahudumia malaika. Hey, naachilia hao malaika kwenye maisha yako, waje uwafundishe, uwavalishe pampers, uwape sausage, pigeni makofi, uwape chai, uwape uji, uwafundishe A, E, I, O, U, hizi ni herufi kuu. Pigeni makofi mwalimu huyo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili msichana huyu anaenda kuwa na shule yake. Kila uchawi wa kifamilia katika sasa kwa jina la Yesu, mwachie huyu, mwachie, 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 atamiliki wanafunzi kwa jina la Yesu. Mchungaji Sofia, unakuja kuombea sadaka. Mchungaji Sofia, nasema hivi, nenda. Ulimwambia Bwana, nitoe huyu mtoto tumboni, nitakutumikia. Anataka ukamtumikie, atakutumia. Nenda, nenda, usijali wachungaji watasema nini. Nenda kamshukuru. Ina sadaka yako ya kinabii juu. Baba, asante, watoto wako wamenyoosha mkono kukutolea. Neno lako likabadilishe maisha yao. Bwana, wako tayari kutoa kwa kadri ambavyo umewabariki. Wameleta shukrani zao kwenye hiyo madhabahu. Mungu, natamka maongezeko.